Sasa tuingilie taarifa za siasa ambapo tofauti za kisiasa kati ya kinara wa ODM Raila Odinga na gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado kwa mara nyingine zilionekana hadharani. Hayo yalijiri baada ya Obado kukosekana kwenye msafara wa Raila wakati wa ziara yake katika kaunti hiyo. Kwa mara kadhaa sasa Obado ameonekana kuegemea upande wa naibu rais William Ruto. Achola Simon anatueleza zaidi.
Ujumbe wa ODM ukiongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ulikuwa katika kaunti ya Migori kwa msururu wa mikutano ya kisiasa na ukaguzi wa maendeleo. Lakini gavana wa kaunti hiyo Okoth Obado hakuwepo. Raila alikagua ukarabati unaoendelea katika soko la Dede, akafungua bewa la Awendo la chuo cha mafunzo ya utibabu kabla ya kuwasilisha ruzuku ya serikali kwa kiwanda cha sukari cha Awendo.
In our counties, in my county, 45% of my budget goes to health services. So, Mercy, what you have done here, opening this college, is a great thing for us, for us, especially in this region. And the training that is going to take place here is going to be great.
Na ni hapa ambapo Raila alibainisha kuwa ni wanachama wa ODM pekee watakaoshiriki katika uchaguzi wa mchujo.
Mnakaribishwa tena katika chama cha ODM, lakini mje kwa amani. Huo ndio ujumbe maalum kwa walioasi chama cha ODM kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Kaunti ya Migori ni mmoja wa maeneo yanayoaminika kuwa ngome ya chama cha ODM.
Lakini kura nyinyi hampigi nyingi, sisi tunapiga kura kuliko nyinyi. Hiyo ni ukweli wa mambo. Lakini wakati huu mmeona hii kiti iko karibu kabisa. Wakati huu tunataka nyinyi wote mpige kura 99%.
Sisi mtu akikuja hapa kama mgeni, tunasema atembee tu, yeye aende aone vile Sony inatengeneza miwa, vile Migori watu wanakaa.
Anatarajiwa kutangaza tarehe 10 mwezi huu mwelekeo wake wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Migori.